Ni safi hapa MK with Alobo Vibes TV. Leo tuko kwenye airport ya Kentucky kumpokea Mbosso Khan from Tanzania.
Bana, huyu hapa ndo Mbosso. Watu wa Louisville, karibuni sana, karibuni sana.
Moja.
Tuko na Mbosso.
Yeah. Nianze.
You guys have some questions for him?
Yeah, sorry.
Habari yako Mbosso?
Salama, mambo vipi?
Pole na safari.
Asante sana.
Karibu sana Marekani.
Asante.
Ingawa ushakaribia muda mrefu. Maisha yanasemaje?
Sasa hivi karibu sana Louisville.
Karibu sana Louisville, Kentucky.
Asante sana, asante sana.
Okay, dada muulize maswali kwa ajili yetu.
Sio size. Flight imeendaje? Unaonaje?
Poa kabisa, fiti.
Fiti.
Wewe ni Mkongo?
Amna, mimi Mtanzania.
Oh, okay.
Mtanzania kupotea. Yaani na swali ndogo tu.
Sawa.
So, umeanza tour yako mwezi gani hapa, tarehe ngapi hapa back?
Show ya kwanza, MK, show ya kwanza ilikuwa tarehe ngapi ile?
Show ya kwanza ilikuwa tarehe 10.
Tarehe
Tarehe 10 mwezi wa pili.
Ya, na nikiamini ndio sherehe yako ya ine, show yako ya ine hapa katika mastate ya.
hii. Yeah,
Yeah, so katika hizi shows ushatumika hapa, uliona show yako ipi yenye uliona kali sana kwa hizi tatu ya
Vibe. Wapi kulikuwa na Seattle. Seattle, oh, kulikuwa na energy ya kutosha sana. Watu walikuwa na vibe mwanzo mpaka mwisho wa show.
Ngoja nimpigishie interview vizuri.
Nakumbuka tuliimba zaidi ya masaa 2, almost 3 hours. So niliimba, tukaendelea tena kuimba mpaka wao ndo wakachoka sasa, kaniambia baba kapumzike. Ilikuwa poa sana.
Seattle. Haya, kwenye safari yako ya kuja Marekani ulikutana na changamoto gani katika safari yako ya kuja Marekani?
Changamoto sijapata. Actually ukiwa unasafiri safari hizi kwa mara ya mimi ni mara ya pili actually, ila ni kwa peke yangu ni mara ya kwanza. So nilikuwa na enjoy tu na ya moto bana.
Mara ya kwanza ulikuja na nani? Na Moto Band.
Yeah.
Okay, na mimi nilikuwa nafuatilia sana kwenye Instagram yako kipindi umefika Denver, ulipata accident. Tuambie accident ilikuwaje kwa sababu watu wataka kujua hiyo.
Ilikuwa ni ajali tu ndogo ya gari. Naweza nikasema sio ndogo, ni kubwa, na sio Denver, ile ilikuwa Seattle.
Seattle. Ah, okay.
Ila tunashukuru Mungu tumetoka salama.
Ulilalamika sana, ulisema kwa nini gari iligonga nilikuwa nimekaa mimi, why?
Binafsi no. Yaani sijaichukulia negative, ni kudra za Mungu, huwezi kuziweka kwenye njia mbaya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sipendi sana kulizungumzia ili nitawatia off mashabiki zangu wa Louisville, wakati mimi najiona kabisa niko poa, mzima na afya, na leo show inapigika ya masaa 3 pale au manne.
Ndio. Yeah. Sawa. Ndio. Sawa sawa.
Yeah.
Ah, vipi vipi? Hivi umekutana na mrembo ambaye tumemwandaa kwa ajili ya kukupokea hapa? Ushamjua ni nani? Hebu muhagi. Tana, njoo.
Wow.
Nataka umuhagi Tana kupitia kwenye media kwamba huyo ndo tumekuandalia.
Okay, asante sana.
Na Mbosso mnalingana urefu ndugu yangu.
Ila mimi mfupi kidogo.
Hapana bwana. Hapo mimi nahisi kila kitu kitakuwa sawa.
Kabisa.
Mukide, utamwimbia ile nyimbo yako ya nini ya Kizanzibari?
Mukide. Kila kitu yeye tu anachokitaka.
Eh bwana, mimi kiukweli kabla tu nisiwe mnafiki kupitia kwenye media, Mbosso ni mtu mmoja mimi namuelewa sana. Kwa hiyo nitashangaa pale wewe utakaposhindwa kufika kwenye ukumbi kwa ajili ya kumsupport Mbosso. Mletee zawadi bwana, abebe hata vi iPhone 14 Plus awapelekee wachumba wa Tanzania. Eti Mbosso sitoka poa?
Imekuwa poa sana. Nashukuru sana kwa mapokezi mazuri.
Ndio. Na ukitoka hapo unaenda wapi? Ukitoka Louisville?
Nikitoka Louisville naenda Houston.
Houston, Texas?
Alafu nitaenda Dallas.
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 Asante.
Actually naanza kwanza Dallas ndio nakuja Houston.
Houston. Houston utakuwa tarehe 25 bado.
Ndio show ya mwisho tarehe 25, tarehe 24 Dallas.
Yes, tarehe 25 ya mwisho. Ah, okay. Asante. Bwana mimi Mbosso nakutakia kila la heri.
Asante sana.
Katika safari yako ya kuja Marekani ulijipangaje kwa hii tour? Kwa sababu ni yako ya kwanza peke yako. Ulikutana changamoto gani? Ilikuwa ngumu, easy au kuna mtu alikusaidia kupanga utaenda kwenye hii state, hii state?
Kidogo kwenye kuandaa mavazi tu, niliandaa mavazi mengi ambayo mimi mwenyewe napendaga kuyavaa, kumbe huko sasa hivi kipindi cha baridi sana. So sikupata hiyo akili mapema, nikajikuta mavazi yangu mengi nimeshindwa kuvaa na kutafuta mengine sababu ya baridi. Ila niko vizuri, nimejiandaa vizuri. Kama unafuatilia posti zangu za show zote unaona energy ya kutosha, vibe, na perform mimi nyimbo zote. Yaani mimi na perform nyimbo mpaka nyinyi wenyewe mnakuja kwenye shughuli mnachoka ujue. Ndio mnaniambia tuondoke, tunaondoka. Ila na perform nyimbo zote. Kwa hiyo Shukuru pia nafurahi kwa mapokezi yenu. Mmekuwa wengi sana. Sehemu nyingine zote nakujaga watu kadhaa, ila hapa mmekuwa wengi, nafurahi sana na imani show yetu itaenda poa sana leo.
Sawa.
Asanteni sana.
Asante Mbosso. Bwana, mimi nilikuwa na Mbosso Khan, naitwa Kevin Diploma, na hii kupitia Mani Media utakwenda kuiona show yote hapa.
Asante sana kwa kuja Mbosso.
Na show yote itakuwa hapa. Kwa hiyo be ready kwa ajili ya kujiandaa kuwatch. Asante. Niko na Kemi, bye.
Alobo Vibes, msisahau kusubscribe, like, comment and share. Bado ndo mwanzo.
Mbosso, uko tayari? Good, good. Sasa. Alobo Vibe. Alobo Vibe, uko na Alobo Vibe. Sema uko na Alobo Vibe.
Thank you.
Thank you. Tunakupokea sana Mbosso. Last word, give them.